Wanaharakati wa kuwatetea watoto wa kike dhidi ya dhuluma mbalimbali katika kaunti ya Kajiado wameelezea haja ya juhudi zaidi kuendelea kuwekwa ili kuwalinda watoto ambao bado ndoto yao inakatizwa. Wakizungumza kwenye kuadhimisha siku ya mtoto wa kike iliyoandaliwa Kajiado Kusini, wanaharakati hao wanasema licha ya kuwepo kwa kampeni za kuhamasisha jamii kuhusu haki za mtoto wa kike, bado kuna wasichana ambao wanaendelea kudhulumiwa.
Wadau mbalimbali walijumuika katika eneo la Kajiado Kusini kuadhimisha siku ya mtoto wa kike ulimwenguni. Kila aliyezungumza akitilia mkazo haja ya kuongeza juhudi katika vita dhidi ya dhuluma kwa watoto wa kike, wakisema bado ndoa ya mapema, mimba za utotoni na tohara kwa wasichana ni kizingiti kikubwa katika ukuaji wa mtoto wa kike.
Kama huyo mwanamke atakuwa boma yako na amesoma, mwalimu ya kwanza ya mtoto yako, hebu wazee mtupatie nafasi kama wasichana tusome, sababu kesho sisi ni walimu ya watoto wenu wa kwanza.
Wadau wa hapa wametaja safe shelter. What is this safe shelter? What are you running away from? What are you fearing? That tells us the 61 girls who are currently under the safe shelter are unsafe outside there. And as a community, we need to do something.
As girls and women, we had an opportunity to talk to each other, share our struggles, but at the same time to encourage ourselves that it is possible.
Pia imebainika kuwa mtoto mvulana ametelekezwa, wadau wakisema kwa sasa wavulana wengi wanazidi kupotelea kwenye bahari ya mihadarati sawa na kazi za sulubu.
Any empowered girl needs an empowered boy. Ikiwa tutawekeza tu kwa wasichana peke yao, ina maana kwamba jamii haitaenda mbali. Kwa hivyo tugawe huku na huku, tuone kwamba pia wavulana wetu wamepata nafasi ya kusonga mbele.
Because when we talk about education and how important it is, or investment in education, we are not only saying it's girls who should be in school, we also want our boys to be in school.
Kilele cha hafla hiyo kilishuhudia wasichana 61 wakifuzu baada ya kupata mafunzo ya kozi mbalimbali yaliyofadhiliwa na Work for Nice Place. Miongoni mwao ni wale waliokolewa kutoka kwa ndoa za mapema na ukeketaji.
I have been here over the past 8 weeks, and over the past 8 weeks we have embarked on a journey of growth and transformation, learning about leadership, advocacy, personal development, and also computer coding.
We are able to advocate against the bad things in the society and also advocate for the good things in the society.
Given our setup in Kajiado County, girls are still very far when it comes to issues leadership. So we train girls so that they can be able to speak for themselves, so that they can be able to continue with their education.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza haja ya kuwekeza kwa mtoto wa kike, wazazi wakihimizwa kuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za watoto wasichana, hasa kwa kuhakikisha wanapata elimu sawa na wenzao wavulana. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kimana, Kajiado Kusini.
Hapa studioni kuweza kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zilizosalia.